Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe ameiagiza kada ya makatibu wa afya kwenda kusimamia rasilimali pamoja na utendaji bora katika sekta ya afya kwa kuzingatia upendo na ushirikiano baina ya wafanyakazi ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma bora kwa wananchi. Akieleza katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa makatibu wa afya Tanzania uliofanyika jijini Mwanza na kuongozwa na kauli mbiu isemayo uwekezaji na uimarishaji wa mfumo wa afya nchini ni msingi wa utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Elikana Balandya amewaasa makatibu wa afya kwenda kuyasimamia vyema majukumu yao katika maeneo ya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na wao kuwa mfano bora kwa watumishi wanaowasimamia.
Mtumishi mwenye furaha na amani ni mtumishi ambaye anafanya kazi vizuri sana, na huyu ataimarisha customer care na hatimaye hakutakuwa na malalamiko ya wananchi. This ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nyie kama kada yenu tunaitambua sana na tunaithamini sana na ina mchango mkubwa sana katika sekta ya afya. Na ninaomba msirudi nyuma wala msijiamini. You guys mna sheria inawatambua, mpo na kina mama hapo wamefanya kazi vizuri. Mimi binafsi kama katibu mkuu Wizara ya Afya naitambua na kuithamini kada yenu, na nitashirikiana na nyie kwa asilimia zote kuweza kuhakikisha kwamba yale malengo mnayoyaleta kwa ajili ya kuimarisha utoaji wa huduma bora, mimi nitashirikiana na kufanya kazi na nyie kwa kushirikiana pamoja na wenzangu wizarani, lakini pia na ofisi ya Rais TAMISEMI, katibu mkuu kule. Ninaitambua na ninaithamini, na nyie ni watu muhimu sana katika sekta ya afya. Lakini pamoja na kuthamini kada zetu ambazo ni nazifahamu zile 26 ikiwepo ya kwenu, kada yenu ina jukumu kubwa sana ambalo amelisema hapa katibu tawala wa mkoa. Ina jukumu sana la kusimamia masuala yote ya kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali lakini na ubora na utendaji katika maeneo yenu yako vizuri. Nitasimamia kwa nguvu zangu zote swala lenu la baraza. Kama kuna vikwazo vyote tutapeana feedback. Next time tukutane tuweze kuweza kutoa update kwamba tumefikia wapi. Naomba niwahakikishie mjiamini na nyie wenyewe mjithamini na onekane kwamba mnaweza. Mkishaanza kuonyesha unyonge kwenu nyie, watu watawa sideline. Na kama kuna issue zozote za maingiliano ya kazi kati ya makatibu wa afya labda na utumishi na mtuelezee kwenye yale mapendekezo ili tuweze kuyafanyia kazi. Kafanyeni situation analysis ya maeneo yenu ya kazi. What is the problem katika utendaji wetu wa kazi katika kila mahali ulipo. Kama wewe ni katibu wa RHMT au wa CHMT au tuseme wa hospitali fulani, nendeni mkafanye situation analysis. Tuna shida gani katika hii idara yetu? Ni mambo gani yanakwamisha utoaji wa huduma bora pamoja na vitu vingine? Halafu muje kuja kuangalia kwamba je, tulioyapata wilaya hii, tuliyopata mkoa huu yako sawa? Tunapopata yako sawa, mnayoyaweza fanyeni kazi, na msioyaweza yaleteni juu kwetu tuyafanyie kazi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nataka mjadili ni namna gani bora mulete mapendekezo ya tunaweza tukaboresha huduma za afya na kuondoa malalamiko kwa wananchi. Mengine yameshaanza kuzungumzwa hapa kwamba tumeparagana, watu wanafanya kazi tuko hivi na hivi, watu hawajui. Mengine yamezungumzwa hapa, mama anasema kwamba okay, kuna mtu yuko wizarani ameletwa, but he's a junior, anashuka chini anamkuta mtu ambaye senior. Sasa unamuinstruct vipi mtu aliyoko chini mwenye uzoefu zaidi? Kwa hiyo haya ni moja ya mambo, kama ndio tuletewe mapendekezo. Na mimi nataka niwahakikishie, ukileta mapendekezo kwangu, I will work on them. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninachotaka ni matokeo. Na mimi napenda kujiassociate na success. Na huwa ninapenda kila ninapokaa nimeacha jambo gani ambalo mtu atalifocus kusema pale Shekalaghe did this something. Kwa hiyo mimi naweka tu hii point kwamba upendo pia unakuja kwa kupeana fursa. Yaani kumpa mtu fursa tu kwamba wewe bwana tunafanya kitu inasaidia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, na hili ni swala ambalo ni muhimu sana, matumizi sahihi ya resources. Watu lazima washare.
Wewe katibu unakaa pale unaratibu, kuna resources hizi unazigawaje? Kama ni katibu wa hospitali, mshauri Moi, hizi fedha ziende huku na huku na huku. Mimi niwaambie, kama kuna mahali unataka matokeo na kama kuna mahali unatakiwa uwajali watu kabisa, wa kwanza kuangalia watu walioko chini kabisa, wapeni haki zao. Kuna mtu mwingine anatakiwa apate extra duty kila mwezi, lakini akipata anapiga magoti anasema, Mungu wewe, nakushukuru sana. Hapewi. Lakini mimi kama kiongozi, stahiki yangu kila mwezi inaingia milioni 500,000, milioni 2. Ambao mimi hata ukinipa 500,000 I don't feel it. So nimezoea kupata nyingi, si ndio? I don't feel. Because sometimes give those people who need. Mtaleta upendo na mtaona kazi ya customer care na watu wataibuka. Ndio maana nasema kuna haja ya kuhuisha upendo na umoja na kupendana katika maeneo yetu ya kazi. Na tukilifanya hili ni la kwanza kabisa, mimi nakwambia, kwa sababu mishahara tunalipwa, huduma zimeboreshwa, sawa, watumishi hatutoshi, tuko wachache. Lakini kama alivyozungumza hapa mama, kuna sehemu nyingine wako wengi, but you don't see delivery. Issue kubwa bado hatufanyi kazi as a team. Na kwa nini hatufanyi kazi as a team? Kwa sababu hatuna umoja na upendo, hatupendani. Lazima umpendelee mwenzako unachokipata naye aweze kukipata.
Makatibu wa afya ni kada muhimu sana katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli za idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, na ni kiungo muhimu sana katika kuwaunganisha na kuwasimamia watumishi wote wa kata za afya waliopo katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Hivyo makatibu wa afya wanao jukumu kubwa la kuhakikisha wanasimamia kwa weledi watumishi wote ili waweze kutoa huduma stahiki zenye ubora na kwa wakati. Pia makatibu wa afya ni wasimamizi wa rasilimali zote zilizopo katika maeneo wanayofanyia kazi, ikiwemo rasilimali watu, fedha, vifaa na majengo, vifaa pamoja na majengo yaliyopo kule ambako huduma zinatolewa. Aidha, makatibu wa afya wana jukumu la kutoa ushauri wa kiutawala na kiuendeshaji kuhusu utekelezaji wa shughuli za afya katika maeneo yao, pamoja na kusimamia rasilimali na nyenzo za kuendesha huduma za afya. Pamoja na shughuli zote hizo, wanatakiwa pia kusimamia swala zima la upatikanaji wa masilahi ya watumishi katika maeneo yenu, ikiwemo stahiki muhimu za watumishi pamoja na vitendea kazi vyote vinavyohitajika katika maeneo ya kutolea huduma. Ni rai yangu kwamba mwende mkayasimamie vema majukumu haya ili tuweze kupata matokeo tarajiwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya, lakini miundombinu hiyo haitakuwa na maana kama huduma hazitatolewa kwa wananchi, na sio huduma tu, ni huduma zilizo bora.